Je, wajua? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, moja kati ya falme kuu za dunia zilizowahi kuwa gumzo na kuzungumziwa katika vitabu vya maandiko na vya kihistoria ni falme ya nchi ya Misri, na ndiyo maana unapoizungumzia Misri huwezi kusahau moja kati ya vivutio vikubwa vya piramidi za Giza, ambapo ni kati ya majengo yanayojulikana zaidi duniani yapatikanayo kando ya bonde la mto Naili karibu na mji wa Giza uliopo takribani kilomita 15 kutoka Cairo katika nchi ya Misri. Inaaminika kuwa piramidi hizo ni mabaki ya eneo kubwa la makaburi ya kale katika nchi ya Misri ambapo wafalme na maafisa wa juu walizikwa hapo. Kutokana na umaarufu wa mapiramidi hayo matatu, mapiramidi yamepewa majina kufuatana na mafarao au wafalme wa Misri waliozikwa ndani yao. Piramidi zilizopo eneo la Giza nchini Misri ni moja kati ya maajabu saba ya dunia. Ujenzi wa mapiramidi hayo ambayo yapo kwa maelfu ya miaka kabla ya kuzaliwa Kristo, wakati wa utawala wa mfalme Farao, unaendelea kuwa gumzo duniani kote kutokana na teknolojia iliyotumika kuyajenga. Mapiramidi yalijengwa kwa heshima ya mfalme. Pande za piramidi zilijengwa kwa mfano wa mwanga wa jua kusaidia roho ya mfalme kupaa mbinguni, ambako anakutana na miungu, hasa mungu wa jua ajulikanaye kwa jina la Ra. Wamisri wa zamani wanaamini kuwa sehemu ya roho ya mfalme hubaki na mwili baada ya kifo chake. Kuitunza roho hiyo, mwili wake uliwekewa dawa maalumu za kuitunza. Alizikwa na vitu alivyohitaji ama kutumia kabla ya kifo kama dhahabu, chakula, samani, mavazi pamoja na vitu vingine.